Hili si bakuli, hili si sufuria yale ambayo tumeyaona watu wakivaa kwamba wanavaa kuonyesha kwamba hakuna unga nyumbani, afadhali masufuria yageuzwe kofia. Hili ni jikofia la kujikinga dhidi ya mawe, dhidi ya vitoa machozi, maana vinarushwa vikiwa kwenye mkebe ama hata risasi.
Naam.
Ni mwenzetu huyu nani?
Huyu ni Vincent Odwor.
Naam, yuko wapi?
Yuko Kibra huku.
Wana Kibera nao wanataka nini? Tumsikize Vincent, tujuze, kulikuwa na hatihati mapema, kumetulia, wanasemaje wana Kibra kufikia sasa?
Naam, bado mambo yanazidi kutokota hapa katika mtaa wa mambo yanazidi bado kutokota hapa katika mtaa wa mabanda wa Kibra, ambapo kwa sasa pale nilipo hapa ni katika barabara ya Ring Road, na hapa kuanzia saa moja zilizopita hivi, kwa muda wa saa moja hivi sasa, maafisa wa usalama wamekuwa wakikabiliana vikali na makundi ya vijana ambao wanawapiga mawe kutoka ule upande mmoja kule chini katika eneo la mtaa huu, huku maafisa hao wakipiga kambi hapa kwenye barabara na wamekuwa wakiwarushia vitoa machozi kwa muda sasa. Na hapa huwa ni pabaya sana, manake kila Jumatatu, jinsi tulivyoshuhudia Jumatatu iliyopita, hapa mawe hurushwa kutoka pale mtaani ama kutoka kwenye mtaa wa mabanda na hayo makundi ya vijana wakikabiliana na maafisa wa polisi ambao wamepiga kambi hapa kwenye barabara hii. Na kutembea katika mitaa mingi hapa katika mtaa wa mabanda wa Kibra ni kwamba barabara nyingi vijana kwa sasa wameshawasha moto, na barabara nyingi wameweza kufunga barabara kadhaa kwa kuwasha moto magurudumu ya magari katika ile harakati ya kuweza kuzuia uchukuzi wa umma, na ndio hali ambayo imekuwa kuanzia mwendo wa asubuhi hadi sasa. Na baadhi ya wenyeji wengi wametoka katika maeneo yao ya makazi na wamepiga kambi kando ya barabara huku wakijaribu kushuhudia yale yanafanyika. Pia makundi ambayo yanahusika katika shughuli ya leo pia wako kwenye haswa kando kando ya barabara wakijaribu kuangalia na kupata taarifa na kuweza kufahamisha wenzao jinsi watakavyoweza kukabiliana na hali kama hii. Kwa mfano ukiangalia upande huu unaweza ona kwamba wengi ni vijana ambao wamepiga kambi pale, na hii ndio hali ambayo imekuwa, na ni katika harakati polisi wanahakikisha kwamba haya makundi ya vijana hayawezi kutoka katika pale ambapo wako kuelekea katikati ya jiji la Nairobi. Na kwa sasa tu ni vitoa machozi vinaendelea, na mpiga picha wangu anaweza angalia upande wangu, mkono wangu wa kulia, pale ndipo maafisa wa usalama wamekuwa wakitupa sana pale vitoa machozi. Na kwa sasa tunaendelea kupiga kambi hapa, na kufikia sasa ni hiyo tu ndio hali, na kwa sasa ni kana kwamba bado mambo hayajakuwa jinsi tulivyoshuhudia siku ya Jumatatu iliyopita, lakini kwa sasa ni makabiliano tu kati ya polisi na makundi ya vijana kutumia mawe. Na kwa sasa barabara hii ya Ring Road imejaa mawe tele, na mtu yeyote ambaye anapita hapa hivi kugongwa na mawe ni kwa urahisi sana. Kwa hivyo watu wengi kwa sasa barabara hii ya Ring Road haipitiki, na hii ni barabara ambayo ukifuata kuteremka kule chini inakupeleka hadi katika barabara ya Ngong ambayo unaweza tumia kuingia katikati ya jiji, na pia ukipita upande wangu kwenda mbele, hii barabara itakupeleka hadi katika eneo la Lang'ata ambayo ni jirani ya eneo bunge la Kibra. Kwa hivyo kwa sasa ni hayo tu, tunazidi kupiga kambi hapa na tutakujuza jinsi mambo yanaendelea hapa Kibra.
Asante sana Vincent. Ni barabara ya Ring Road Kilimani ambayo inashuka huko Kilimani alivyoelezea na kuteremka Kibra, lakini alivyo Vincent hapa, sijui kama kifaa hiki ananikumbusha wanaosoma Biblia wa Efeso 6, vaeni silaha zote ili muweze kumshinda huyu mwovu, na hii inaitwa chepeo, chepeo ya haki, na kuna kitu inaitwa dirii ya imani ambayo huvaliwa kifuani, au sio?
Sasa yeye hajavaa silaha kamilifu.
Hajavaa dirii lakini amevaa chepeo, lakini ako sawa kabisa. Asante sana Vincent kwa kuweza kutekeleza maandiko ya Waefeso 6.